Na tukielekea pwani ni kwamba watu wanaoishi na ulemavu mjini Mombasa wamelalamika kuhusu ubaguzi wanaokutana nao katika mchakato wa kupata vibali vya kuendesha biashara, wakisema wamekandamizwa, hali inayowafanya kushindwa kujitegemea kimaisha. Wengi wao wanaofanya biashara katika eneo la Mama Ngina Front, eneo maarufu la kujivinjari ambapo wageni wa nje na hata wa humu nchini hupendelea kuzuru, wamehisi kutengwa na kutupwa nje. Kama anavyoeleza mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Fatma Bugu, waliandamana kutoa kero na lalama zao wakililia gharama ya juu ya maisha inayotokana na kukosa eneo la kufanya biashara.
Tuhurumieni.
Ni kilio na moyo uliokata tamaa. Mama Wangari anadai baada ya kutimuliwa katika eneo hili la Mama Ngina Waterfront, sasa amekuwa ombaomba mitaani, kwani kazi ya kuuza mayai na njugu ndio iliyokuwa ikimweka mjini.
Nikafukuzwa, nikasindikishwa mpaka huko huko stage. Nikarudi tena wakanifukuza hivyo hivyo mpaka nikachoka, nikawacha, nikaanza kutembea kuomba.
Waliandamana wote kwa kuhisi kukandamizwa na kukosa fursa muhimu na vibanda katika eneo hili vya kuwawezesha kujikimu. Aidha, biashara wanazofanya wengi hapa ni zile ndogo ndogo ambazo wanasema hazina faida ya kutosha, na kutokana na kuhangaishwa kwao wakati mwingine hutoka bila chochote.
Mtu anakutolea shilingi 1, unashindwa utanunua peremende ama utanunua nini? Shilingi 1, shilingi 5, shilingi 10, kitambo ufikishe 100 umechoka.
Kwa mujibu wao, wengi wanakutana na vikwazo vikubwa wanapotaka kuanzisha biashara zao.
Walemavu wananyanyaswa sana. Ukija hapa Mama Ngina unataka kufanya kazi, unaambiwa kwamba wewe kuja ufanya kazi hapa na usilete viti, usiweke kitu fulani na usikuje na mtu mwingine. Mimi ni mlemavu, naweza kutembea peke yangu, siwezi kubeba kitu nikiwa peke yangu.
Nyinyi ni kama Wakenya wengi na tunataka haki itendeke sawa sawa. Kwa kuwa wewe ni mlemavu usibaguliwe.
Hatuwezi kusema wote waje kwa sababu hii sehemu kila moja kuna wengine wanafanyia town. Hatuwezi kwenda kutafuta mtu ambaye anapata riziki kule town na kusema njoo Mama Ngina.
Wamekiri kuwa hali hii inawaweka katika mazingira magumu, kwani wengi wao wanategemea biashara kama chanzo kikuu cha kipato, wakisema kuwa kuna udhaifu katika utekelezaji wa sheria zinazohakikisha usawa na fursa sawa kwa walemavu katika sekta mbalimbali, ikiwa ni pamoja na biashara.
Japo kwanza kazi kufanya kazi, wanaona kama ni beka. Unaona maana walemavu wengi wameishia kwa mastreet kwa sababu hakuna mtu anawakumbuka. Ukitafuta nafasi ya kufanya kazi hakuna, ukitafuta nafasi ya kufanya biashara hakuna, hakuna mtu anakukumbuka.
Tunasema sisi tunataka walemavu pia waruhusiwe katika hii Mama Ngina Park, wafanye kazi. Huwa ni nuru hafai.
Hapa sio zaidi ya 200, vibanda ambavyo viko hapa ni 76. Zaidi ya 200 ni wale ambao watu watakuja wakaja kwa ofisi ya bwana coordinator na kusema bwana, nina matatizo, ninaomba nafasi. Coordinator hajanyima mtu yoyote nafasi ya kufanya biashara.
Vibanda 76, watu ni wawili peke yake. Hiyo si ni ubaguzi jamani? Hiyo ni ubaguzi bana. Tunaambiwa tumekuja kula miraa hapa wakati ni ubaguzi huo unafanyika.
Sasa wanaitaka serikali ya kaunti na ya kitaifa kuingilia kati na kuweka taratibu rahisi na za haraka za kupata leseni za biashara kwa walemavu, kuhakikisha kuwa wanapewa haki zao kwa usawa na kwa mujibu wa sheria zilizopo. Wanasisitiza kuwa sheria zinazowahusu walemavu zipo, lakini utekelezaji wake unakumbwa na changamoto kubwa, jambo ambalo linawaathiri katika kujenga maisha bora na kujitegemea.
Kisema ni kuzunguka aende auze, atapatana na masecurity wachukue ziende zikuliwe na watu. So like kama kuna venye hao walemavu wanaweza saidiwa, at least wakuwa wanafanya biashara huku ndani inaweza saidia.
Fatma Bugu, NTV.